Kila mmoja ameendelea kupigia kelele kuhusiana na lile sakata, namna ambavyo mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mjumbe wa sekretarieti, baada ya kuweza kuuawa na watu wasiojulikana, huku taarifa zikisema kwamba alichukuliwa kwenye gari na watu ambao hawajulikani na baadaye akaweza kuondolewa kwenye gari hilo na kisha kupelekwa kusikojulikana, na baadaye ikaonekana mwili wake umeweza kutupwa katika eneo la Ununio, jiji la Dar es Salaam, na baadaye ukasadikika kwamba alimwagiwa tindikali usoni, licha ya walio wengi kuendelea kupinga vikali kuhusiana na matukio haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa kwa moja kati ya watu ambao wanapiga kuhusiana hiki ambacho kinaendelea ni pamoja na Rostam Aziz. Huyu ni private office, yeye amelani mauaji ya kiongozi wa kisiasa. Sasa katika siku za hivi karibuni nchi yetu imeshuhudia kujirudia tena kwa matukio ya kikatili ambayo yamehusisha kuripotiwa kwa vitendo vya utekaji, utesaji, na jana tukashuhudia tukio baya zaidi ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Mohamed Ali Kibao. Naungana na Tanzania wema wote kutoa mkono wa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na viongozi na wanachama wa Chadema kwa msiba huu wenye huzunisha zaidi. Nimetiwa moyo sana na taarifa ya Rais Samia Suluhu Hassan wa nchi ya Tanzania, ambapo ameeleza kusikitishwa kwake na mauaji hayo na kutoa pole kwa wafiwa, na wakati huo huo kuagiza uchunguzi wa haraka tukio hilo na mengine kama hayo. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo tu, bali alitoa ujumbe mzito kwa kusema nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Naunga mkono Rais Samia ambaye nafasi yake ndiye mfariji mkuu wa taifa kwa kujitokeza kwa wafariji wafiwa na Watanzania kwa kuwatangazia hatua za mara moja ambazo amezichukua ili kukomesha ukatili huo. Rais wetu siku zote ametuthibitisha kwa maneno na vitendo kuwa kamwe hakubaliani na matendo ya aina yoyote ya kuumizana ama kutenda haki. Amejipambanua kuwa ni muumini thabiti wa haki kamili za kila binadamu. Nikiwa raia wa Tanzania ambaye nimeitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali za uongozi, ambaye nilileta taifa naloathimu tunu za utu na thamani ya ubinadamu wetu chini ya misingi ya ushuru na haki, uhuru na haki. Naomba Watanzania wenzangu sote tuungane kukataa kurudishwa kwenye zama za giza ambazo utu na maisha ya mtu vinaonekana havina thamani. Naomba sote tuungane na rais wetu kuhakikisha vitendo vya kishetani vya aina hii vitakomeshwa na havirejeshwi tena katika nchi yetu. Sote tusimame pamoja kuona taifa letu linarudi katika misingi yake ya utu, uhuru na haki iliyojengwa na waasisi wetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Rostam kuhusiana na hizi taarifa za moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kuweza kuuawa na watu wasiojulikana. Sasa nikusomea haraka haraka hapa kile ambacho amekiandika GODBLESS LEMA kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, namna ambavyo ameweza kuposti hii barua ya Rostam Aziz na baadaye akaandika hiki. Amesema hivi: wajibu mzuri katika kufikiri na kupongeza sana. Inatupasa kila mtu kujali usalama wa nchi yetu na maisha yetu. Tusirudi tulikokuwa hata kidogo, tukiungana kupinga uovu katika jamii bila kujali dini, ukabila, itikadi za kisiasa na nafasi zetu katika jamii. Hakika kila mtu atakuwa na amani na maisha yenye matumaini. Walioko kizuizini waachiwe sasa na wanastahili kuwajibika wawajibishwe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS LEMA kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, baada ya kuonekana kwamba naye pia hajapendezwa na hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya moja kati ya viongozi wao kuweza kuuawa. Sasa nikusomee comment za baadhi ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema barua ya Rostam ni danganya toto ya kumsifia Sasha. Rostam anawajua wauaji katika serikali ya Sasha. Rostam ni mkubwa kuliko hata waziri mkuu, anawajua halafu anakuja na lugha ya Kutufariji Watanzania, ni muda wa kuchukua nchi yetu kutoka kwa hawa watu. Mwingine akasema kwamba nyinyi hamwezi msiba itikadi za chama, mkijipambanua huyo ni mwanachama wenu. Hii kauli ya tupambane bila kujali dini, kabila au vyama vingine ina maana gani? Binafsi nadhani dini, kabila, itikadi ya vyama ni majukwaa na kila jukwaa lina haki ya kumpambania mtu. Mwingine anasema viongozi wastaafu wote kama vile hawapo, kuanzia rais wastaafu, makamu wao, mawaziri wakuu, maspika na manaibu spika wamekaa kimya kama vile hakuna kinachotokea, ila naamini siku ya uzuizini na kampeni wote wataonekana tena wakiwa na tabasamu tele. Mwingine anasema naomba kila mtu aandike hii statement ya tupitishe na petition ya kutaka wakuu wa vyombo vya usalama waandike kwenye ofisi, hawatoshi kabisa. Mwingine anasema Tanzania nchi ambayo wananchi wengi wapo kumlinda rais kuliko nchi yao. Mwingine anasema wanafiki wameanza kutoka mapangoni baada ya kauli ya rais kutoa pole. Mwingine anasema hizi barua za hawa jamaa zina mwelekeo wa kunafiki, hapaswi kuridhika nazo haraka kaka. Watu hawa kama hawajawahi kukemea hadharani na kuhitaji wenye mamlaka kujiuzuru, hii inaweza kujirudia mara kwa mara. Yanapotea matukio ya aina hii, wajibu mzuri ni kukataa unafiki. Mwingine anasema wai asingeita media azungumze na habari zitoke kila mahala na tuone kweli kachukia. Sasa ana tweet huu eti kuchukia kuna mtu kule mwenye injini. Mwingine anasema hata Lissu rais alikemea na kuelekeza hatua za uchunguzi anze haraka, lakini hadi leo miaka 7 hakuna jipya. Mwingine anasema naungana na Tanzania wema, neno wema kama ni zuri basi sote tuwe wema. Hata mtoto wako akisikia ameua kwa sababu yeyote ile anaweza akatoroka nyumbani kwako, au mwenzetu hamna familia. Imagine mke wako anajua wewe ni muuaji, do you think atakuwa comfortable na wewe? Mwingine anasema huu mtaa wa X umejama waovu wanaojinasibu waziwazi bila woga. Mwingine akasema kwamba wamesubiri Predizia amesema ndo maana wanaamka na wao kuweza kuzungumza. Mwingine anasema nchi hii ya ovyo sana hii. Safari hii rais kaongea, basi kila mmoja naye anajiona anayepaswa kuongea. Mwingine anasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, kila mmoja ni chao kwa sasa. Mwingine anasema mfariji mkuu wa taifa ni rais. Mwingine anasema sasa huu ndio wakati wa kuungana sisi sote, kwani wataua lakini hawataua wote, watakao baki ndio watakula mema ya nchi. Hata hivyo nchi ambayo imeendelea wapo ambao walifanyiwa madhira wakapambana, ndio maana tunaona wapiga hatua mpaka walipo kwa sasa. Mwingine anasema Rostam aka King Maka anaongelea nini? Mbona kama anamuongelea rais zaidi kuliko matukio ambayo anayohatarisha mustakabali wa nchi. Kwani nyie wana CCM mmeguswa na nini hasa hadi kajitokeza toka mafichoni na kutoa kauli zenu? Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila namna ambavyo kila mmoja amekuwa akikemea hili ambalo limekuwa likiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.